Usambazaji wa vyakula ulielekezwa kaunti ya Makueni pale mkewe naibu rais Kasisi Dorcas Gachagua aliongoza juhudi hizo eneo la Kathonzweni. Kupitia hatua hiyo, Bi Gachagua anapania kufikia zaidi ya familia 50,000 zinazokumbwa na uhaba wa vyakula na maji.
The drought we are experiencing across the nation that has the longest is the longest in the last 40 years has led to immense food insecurity. The people of Makueni know very well how devastating this drought has been. The health and the survival of our communities is at stake.
Vyakula hivyo vilikabidhiwa watu 5,000 katika maeneo bunge ya Makueni, Kibwezi Mashariki na Kibwezi Magharibi.
It is for this reason that on the 14th October 2022, I launched the food drive aimed at reaching out to 50,000 Kenyan families facing drought and food insecurity. So far, through the assistance of donors and people of goodwill, I have led distribution of food to over 10,000 families in Narok and Sorio in Kenya. And today we are targeting to reach 5,000 of our brothers and sisters in Makindu, Kibwezi East, and Kibwezi West. In addition to the food we brought today for wananchi, the government has donated the following: 280 bags of rice and 280 bags of beans for the schools, so that to satisfy the 464 of the needed food in our schools.
Kasisi Dorcas vilevile amewataka Wakenya wenye heri njema kujitokeza ili kuwasaidia wenzao wanaokabiliwa na baa la njaa katika kaunti zaidi ya 20.
It is clear that we have the ability to collectively make a difference. But there is still much to do, and so it is my appeal to all Kenyans of goodwill to arise to the great need of saving lives of our fellow countrymen and women.
Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo amesema tayari kuna mikakati imewekwa na magavana pamoja na afisi ya naibu rais ya kudhibiti makali ya njaa.
Leo ni siku kubwa na nataka niongee machache kwa sababu leo tumekuja tufanye kitu ya maana. Thank you, Mrs. Gachagua, because you are the first state guest we have received since election. Your Excellency, the first person to call us as county governors was the deputy president. Akatuita kwa ofisi yake. And I want to brag that I was the only one who had a report about the drought mitigation in the whole country. And the county steering group, led by NDMA, the national government, had already a schedule of 60,000 households all over Makueni, 247,000 people facing hunger.
Mutula ameiomba serikali kusuluhisha uhaba wa maji ili wakulima wa Makueni wapate bwawa la maji ya unyunyizaji mashamba, huku bwawa la Thwake likitajwa kama muhimu kwa wakazi.
Mwambie Deputy President tunataka tuongezewe maji. Mipango ya maji kama Thwake ambayo imetajwa na zingine nyingi. We have so much land. Hapa nina shamba kubwa 58 acres ambayo hao wananchi wamesema nitengeneze damu. Mkituongezea kakitu, hawa watu watapata maji.
Thwake Dam shall ease irrigation and contribute to power generation in addition to supply of clean and drinking water.
Mpango huu ulianzishwa na mkewe naibu rais mwezi Oktoba na tayari umefikia familia 10,000 maeneo ya Narok na Laikipia.